Hey Baba, Olodumare wanendoni Ejivalofaitu kutununapa nasimama kozi kona mimi newalediko mipaka yangu umeitanulia mbali
Okay?
muda mrefu nahangaika kweli wimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi, lakini ndani moyo wanambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe mo
Je, ni vipi mwanafamilia wa Sad TV? Niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na kama unavyoona mkononi mwangu nimeshikilia mic ya Sad TV pamoja na Indiana Media. Kama unavyoona hapa tumekuja kupiga story na moja kati ya kijana ambaye ana kipaji cha kuimba. Ni kijana mdogo lakini madini yake sio ya hapa. Anaitwa Lion B. Nikaona sio vizuri tuweze kupitisha siku ya leo bila kupiga naye mastori. Na kama unavyoona hapa tuko mpaka mjengoni, tuko nyumbani kwao na ripota wako wa NT Blue Boy Akshua kwa ajili ya kupiga story na Dogo. Dogo ana kipaji, hajawahi kuonekana sehemu yoyote kama YouTube akiwa ametoa kazi, lakini ukimsikia huku mtaani mtaani, Dogo ni moja kati ya watu ambao wana sound ambazo sio za hapa nyumbani kwetu. Anafanya mziki wa gospel na Dogo amekuja kivingine. Ningeomba kwa yeyote yule ambaye ana moyo wa kusupport vijana aweze kumsupport Dogo, aweze kufika pale ambako kuna wengine wako. Niachie muda wako, subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Hii sio ya kukosa, tuweze kupiga story na Dogo, tuweze kufahamu chochote kitu kutoka kwake. Behind camera niko na director Chucks, mimi ni reporter wa NT Blue Boy Akshua. Dogo, vipi hali?
fresh.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Ishe zikoje?
Mungu ana bless.
Na kuona hali yako, tuseme unaendelea vizuri, familia?
Mungu anabariki kabisa.
Okay.
Yes.
Sio mara ya kwanza kuonekana kwenye skrini za Sadi TV, lakini ni mara ya kwanza kuonekana kwenye skrini za Indiana Media. Nitataka basi tuanzie hapa kwenye historia yako. Jina lako kamili unaitwa nani?
Kwa jina langu kamili ambalo nilipewa na wazazi naitwa Basubi.
Okay.
Yes, lakini kwa jina ambalo nalitumia kwa kazi naitwa Lion B.
Kwa nini tutoke kwenye Basubi mpaka Lion B?
Nimeona tu nimependa jina hilo kwa maana ni jina ambalo nilikuwa nalo, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanabadilisha majina na mimi nikaona sio mbaya nikafanya hivyo.
Okay.
Yes.
Tuseme kwamba Basubi ni mtoto wangapi kwenye familia yao?
Ni mtoto wa 11. Yes.
Yeah.
Yeah.
Kwenye familia yenu wa kike ni wangapi, wa kiume ni wangapi?
Wa kiume ni wa sita na wa kike ni wa sita.
Yeah.
Yes.
Wewe tuseme ni wangapi kwa wa kiume?
Wa kiume, sasa hapo ukinifikisha hivyo utakuwa unanichanganya kwa hesabu, maana sio kwamba kila kitu nimeshika.
Okay.
Yaani tunaishi tu hivyo.
Yeah.
Yeah.
Tukienda kwenye upande wa elimu yako, ya Basubi amesoma au ndo vile tena?
Na nimesoma.
Okay.
Yes. Kwa sasa niko kwenye darasa la 7, lakini huwa nasoma Kiingereza na najikipu sana kwenye masomo ya Kiingereza kuliko masomo ya huko.
Yeah. Yeah. Tukija kwenye masomo ya Kiingereza sasa hivi uko level gani?
Yes.
Kwa sababu kule kuna malevel level sana.
Bado niko beginner. Yes.
Tuseme ndo bado umeanza mwanzo kabisa.
Yeah. Lakini mwaka jana nilisoma lakini nikarudilia maana nisome vizuri tena, nijue vizuri.
Okay.
Yeah.
Yeah. Basco, mimi naweza nikakuita Basco alafu tena nitakuita Lion B kwa sababu ndio umesema kwamba ndio jina ambalo unalitumia kwenye masuala ya kimuziki, lakini jina lako official kabisa unaitwa Basubi. Tunaweza tukaanzia hapa, harakati za muziki kwako zilianzaje tuseme?
Harakati zangu za muziki, yani historia yangu nilivyoanza muziki.
Yeah.
Muziki wangu nilikuwa na brother yangu Kevin.
Yeah.
Tulikuwa naishi nyumbani, nikawa naimba pale. Kwa sana mimi nilikuwa na kitu ambacho nakipenda katika muziki, nilikuwa napenda sana kusikia muziki. Na mimi nikaanza kuimba hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Brother yangu akasema mbona kama unaweza, akaniidia wimbo. Tukafanya hivyo na mimi nikaanza enda fanya mazoezi mpaka hapa nilipo sasa hivi, Mungu akabariki.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni kipindi gani ukikumbuka?
Zamani sana.
Yeah.
Maana imepita miaka hapa, imepita miaka mingi tangu hapa.
Yeah. Na sasa hivi una umri gani?
Kwa sasa nina umri wa miaka 13.
Yeah.
Yes.
Tokeo ujitambue kwamba unaweza kufanya muziki. Kwa ukipiga tu hesabu za haraka haraka, uliweza kujitambua kwamba naweza kufanya muziki ukiwa kama na umri gani?
Kama sio 9 ni 8.
Yeah.
Na kama sio 8 inaweza kuwa 6 tu, maana ni zamani sana.
Yeah. Umesema kwamba kaka yako alikuwa ni kipaumbele. Kaka yako ambaye umesema kwamba anaitwa? Umesema nani?
Kevin, yes.
Alikuwa ni kipaumbele kwenye masuala yako ya muziki. Labda haukuwahi kujishirikisha kama kuingia kwenye makundi ama tuseme kama kwaya hivi?
No. Lakini kanisani tunafanya maana ni huduma ya Mungu tunafanya.
Yeah.
Lakini kwa industry ya muziki sasa hivi nafanya mwenyewe kibinafsi. Nafanya, lakini kusema kwamba nijiunge kwenye timu, labda tuimbe kwenye timu ni uongo, lakini kanisani nafanya.
Yeah.
Nafanya, lakini kwenye industry ya muziki sifanyi.
Yeah, okay.
Yeah.
Ya, mziki ambao unajua kwamba mdogo wangu unauimba, yani nikikusikia hata mtaani unaimba mziki wa gospel. Labda tuzungumzie hii situation. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi ama ni watu gani ambao walikuwa mstari wa mbele kukushawishi kwamba dogo fanya mziki wa gospel usifanye mziki wa kidunia?
Kusema hivyo kwamba kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nimejishauri.
Yeah.
Kwa sababu Mungu kanipa kipaji hiki nimwimbie yeye. Nikisema kuwa niimbie vitu vya duniani nitakuwa nimemkosea sana.
Yeah.
Na kuna kipindi ambacho naweza kunibania kabisa kwa sababu kanipa hiki kipaji ili nimwimbie na wala sio kumwimbia wengine watu.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya nikasema sio vizuri sana kuimba bongo wakati kipaji hiki Mungu amenipa ili nimwimbie yeye. Na brother yangu mwenyewe akasema ni sawa, kwa maana hata babangu mwenyewe ni mtumishi.
Okay? Yeah.
Akasema ukiimba hiyo bongo hutaeleweka hapa nyumbani. Kwa hiyo fanya hivyo. Nikasema kweli, na nikaanza fanya kazi hii.
Yeah. Upande wa nyumbani, tuseme wazazi, wanakipokeaje kipaji chako ama wanakuwa wanaongeleaje uimbaji wako?
Wanapokea vizuri maana hata ni baraka. Kuna wengine watu ambao wamekosa lakini Mungu amenipa mimi. Kwa hiyo wazazi wenyewe nashukuru sana. Yes, sio kwamba wanakataa lakini wanazidi kunipush na kunipatia nguvu na yes.
Okay? Ni kitu gani ambacho unajivunia kuimba mziki wa gospel?
Sijaelewa.
Kitu ambacho unajivunia kuwa mwimbaji wa mziki wa gospel.
Kama najivunia nini?
Yeah.
Kujivuna zingine sawa inakuja kuharibu.
Yaani kitu ambacho unajivunia unasema kwamba ninavyoimba mziki wa gospel kuna kitu fulani nakipata kikubwa ambacho najua wengine hawakipati ambao wanaimba miziki za kidunia.
Yaani kwa gospel kitu ambacho nakipata zaidi sana.
Ya, tukiachana tena mafanikio ya kipesa, kama kuna kitu kingine ambacho unakipata kikubwa ambacho unaona wengine hawakipati wa miziki ya kidunia.
Kwa sasa sijakiona lakini nami nitakiona.
Yeah.
Yes.
Unaamini kama utaona vitu gani?
Nitaona mafanikio na naamini huduma Mungu nitaifikisha mbali maana ndio ndoto yangu kubwa. Yes.
Okay? Unaamini kwamba utaona mengi na huduma ya Mungu utaifikisha mbele.
Yaani naamini nitapushi kwa sababu ni kazi ambayo nimetumwa ili nisambaze huduma Mungu. Ni kama kwa hiyo naamini kweli nitafikisha kwa kunipushi, maana ndio msaidizi wangu na ndio ananiongoza.
Okay?
Yes.
Nikikosa kusema hivi nitakuwa mnafiki kwa sababu najua mimi pamoja na watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa hivi huko mtaani, dogo wamekuzoea wago unaimba mtaani mtaani. Hawajawahi kusikia ngoma yako yoyote YouTube ama kwenye platform zingine zote za music. Labda tuanzie hapa, haujawahi kutoa kazi kwa sababu gani tuseme?
Bado nilikuwa bado najitafuta, sikuwa na account, lakini kwa sasa Mungu amebless na account yangu YouTube, ukitafuta Lion B utanipata.
Okay?
Yes, nataka kuwatangazia kuwa kwa hiki kipindi watu nilikuwa kimya, lakini tarehe 25 mwezi wa ngapi? Mwezi huu hivi.
Wa pili.
Yes, nahakikisha kuwa na wimbo wangu utautoa ni saa 3 ya usiku, nahakikisha kuwa utakuwa out.
Yeah.
Yes.
Okay? Unasema kwamba tarehe 25 ngoma yako itaweza kuwa out. Hiyo ngoma ambayo itakuwa out sasa hivi una management ambao unakuwa unafanya nao kazi ambao wanakuwa wanakusupport au vipi?
No. Sina management ila na watu ambao wananisimamia na kuniongoza fanya hivi na hivi. Tunachangiza, tuna nani na kuongeza ndio tunavyofanya.
Yeah.
Lakini kusema kuwa mimi na management ni uongo.
Okay?
Na nahitaji sana support.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wananisimamia na kuniongoza. Maana mimi nikisema bado mimi ni mtoto.
Yeah.
Napaswa kuongozwa, fanya hivi. Kuna watu wakubwa ambao wananiongoza. Lakini sio kama ni management wangu, ila wananisaidia katika kila kitu ambacho nafanya. Fanya hivi mdogo wangu na hivi. Wanachangiza changiza, wanapeleka studio hivyo na hivyo.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo tuseme kwamba hata kazi ambayo utaiachia tarehe 25 majira ya saa 3 usiku, tuseme ni kazi ambayo imechangiza ile huyu analeta kidogo, huyu analeta kidogo, tunachanga, tunaingia studio, tunafanya. Je, video ipo?
Video ipo maana yani ni kitu ambacho tunachangiza. Hata huo wimbo mwenyewe producer alipenda anavyoimba, akapenda kitu akasema dogo nitakusaidia.
Okay?
Akafanya hivyo.
Role model wako mkubwa anakuwa ni nani?
Anaitwa John Lwaga.
Okay.
Yes.
Yaani kitu gani ambacho umekipenda kwa John Lwaga?
Nyimbo zake na anavyonibariki, yani nikisikia nyimbo zake huwa nabarikiwa na kupata ile focus kwenye uimbaji wangu.
Yeah. Ngoma ambayo utaweza kuiachia, tuseme ngoma imeenda kwenye muondoko gani? Tuseme ni ngoma ya aina gani kiufupi?
Kwanza nimepiga remix ya wimbo wa Oldmar na ndio huo wimbo ambao utatoka tarehe 25.
Yeah. Okay?
Ndio wimbo ambao nilipiga. Maana nilipenda sana uimbaji wake na kipindi kile alitoa wimbo wake na mimi nikaingia studio, nilikuwa nimeshatunga kabisa maneno yangu ya kurudishia remix na ndio nikaifanya hiyo wimbo na ndio nategemea kuachia tarehe 25.
Yeah. Yaani tuseme kwamba ngoma ambayo utaiachia tarehe 25 ni remix ya Ludumare ambayo mwenyewe uliweza kusikia na ukaona kama kuna melodi zako umezitunga ukiziweka ndani zitamichi.
Yes.
Basi huwezi ukatuacha hivi hivi, inabidi mashabiki waweze kusikia hata kionjo cha hiyo kazi yako ambayo itatoka remix ya Ludumare.
Basi haina shida.
Okay?
Zamani niliona giza machoni, ila Mungu kanisaidia.
Walienda kwa waganga ili mimi niangamie, tena nilipobaki mifupa, so akasema hiyo kesho wanazika, ila Bwana ukasimama na mimi, ila Bwana ukasema na mimi.
Yeah.
Yeah.
Okay, basi ukitaka hata utuimbie Olodumare yenyewe yenyewe na utupigie tu ka verse kidogo tu ili tuweze kusikia kwamba mtu akisikia Olodumare ya Joel Lwaga yenyewe na akija kusikia kwako aseme kwamba ni kweli imetoka hapa.
Lakini mimi kiufupi niseme tu kweli, kwa sababu nimeenda piga remix.
Yeah.
Huu wimbo ndio umenikaa sana kichwani, remix yangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna maneno ambayo naweza kukosea, nyinyi mnielewe tu.
Okay.
Yes.
Tupe tu kionjo.
Hey baba, Olodumare wanendoni. Ejiva fight kutununapa. Nasimama kozi kona mimi ne walediko. Mipaka yangu umeitanulia mbali. Ndio hiyo tu.
Okay?
Yes.
Mpaka hapo tuseme kwamba umeua. Labda kwa hapa nyumbani kwetu unaweza ukawa na ngoma ya msanii gani hapa nyumbani kwetu ambayo unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Asante. Kwa msanii ambaye namkubali hapa kambini ni
Yaani hata ambayo mkubali, kama kuna ngoma yake tu fulani unaikubali na unahisi kabisa melodi zake unaweza kuzipiga.
Israeli.
Okay, tuimbie kidogo.
Muda mrefu nahangaika kweli wimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi, lakini ndani moyo wanambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo.
Okay?
Yes.
Mpaka hapo tuseme kwamba mpaka sasa hivi inbox una kama kazi ngapi?
Niseme kama zinaweza kuwa 7 ama 6 zile.
Okay?
Yes.
Na hizo kazi zote ni za kuchangiza changiza, watu wanachangiza, unaenda studio wanafanya kama hivyo.
Mungu anasaidia.
Okay? Unaweza ukawa na neno gani labda la kuambia watu, kwa sababu kipaji chako ni kikubwa na mpaka sasa hivi una management, la kuambia watu kwamba anahitaji support kutoka kwenu muweze kusupport kipaji changu na mimi nifike walipo wengine.
Kwanza niseme tu kwanza nawapenda sana. Na bila nyinyi mimi siwezi. Nahitaji support sana na nahitaji mkae karibu na page zangu, maana bila nyinyi siwezi kabisa.
Okay?
Kwa hiyo nahitaji support yenu. Yeah.
Ngoma ambayo tuiachie itakuwa tuseme itakuwa out kwenye official account gani ama kwa jina gani?
Ni account yangu mwenyewe private.
Okay?
Yes, na watafute kwa jina la Lion B. Sio kwa Kiingereza, andika hata kwa Kiswahili utaniona Lion B.
Lion B.
Yes.
Okay? Wakitafuta pale kazi umesema tarehe 25 tukae macho, kazi itakuwa out.
Yes.
Remix ya Olodumare.
Yeah.
Baada ya hapo umepangilia kuachia kitu gani kingine?
Kutoka hapo nitaachia nyimbo zangu zingine ambazo zitaendelea kwa nini nyingine. Ama kazi gani niseme tu kazi gani ambayo naendelea kwenda kutoa hapo mbeleni.
Okay? Yeah.
Ambacho napangilia kwenda kutoa hapo mbeleni ni majaribu.
Okay?
Yes.
Labda nimalize kwa swali hili. Umekuja kwenye mziki wa gospel hapa nyumbani kwetu na unakuta ushindani ni mkubwa. Kuna wakina Israeli Kianga, kuna wakina Ivete Kembo, kuna wakina Fistoa Chumbo. Unahisi kama mgongano utakuwaje ama umekuja kwa staili gani watu waweze kukupokea?
Kwanza niseme kwanza kwenye muziki wa gospel sote tunafanya kazi.
Yeah.
Na yani hii ni injili na tunatangaza neno la Bwana.
Okay.
Sasa nikisema kuwa na mimi nije na ile mikongomano kusema kwamba eti nianze hivi na hivi na mimi nisemeke sana kitu, bali nimefuata kutangaza neno la
Kutangaza tuseme kwamba wote unawaheshimu kama brother.
Yes, wote ni wakubwa kwangu. Kwa hiyo siwezi kuanza kujipandisha juu yao kusema kwamba na mimi naweza, hakuna ambaye ananishinda, ni uongo.
Okay?
Wote mabraza zangu.
Yeah.
Yes.
Basi poa mdogo wangu, nimependa sana.
Asante.
Umesema kwamba unaitwa Lion B, una miaka 13 kama hivyo.
Yes.
Na umesema kwamba wazazi wanasupport kipaji, yani yeyote yule ambaye atakuja wazazi watampokea kwa ajili ya kumanage.
Yeah.
Nimependa sana mdogo wangu.